Parliament, I mean, parliament.
Wacha mambo ya Eric Omondi buda bana. Hiyo jamaa si msanii. Nyashinski anasemeje? Sauti Sol anasemeje? Eh? What is Major saying? If those guys make any statements about the current matter, then I will give you a response. But Eric Omondi is supposed to address comedians. Unaona? Yeah. Unaona, na hii naongelea kama Khaligraph. Kuna venye wasanii wamebebwa, wasanii wa Kenya hawajachukuliwa kama wafanyi biashara, ama tukifanya biashara tunakuanga tu tumebebwa ile kiraia. Unaona, lakini tunataka kuonyesha wasee that even with the brands we have tunaweza make something out of it. Na hii ni kuonyesha wasee that it doesn't really matter, yani ni nini unadu, bora brand iko strong, kila kitu inaweza fanyika. So hii nataka kuonyesha wasanii, ama si wasanii, mafans na watu wako huko nje, wale wanabeba wasanii ndogo, that tunaweza tengeneza hii kitu venye inafaa kukua na tunaweza ingiza pake. So basically ni motivation. Yeah.
Okay, on that, we've seen several artists for the past maybe 5 to 2 years. They've been up, and all of a sudden they've gone down.
Yeah.
What's your word to the upcoming artists to maintain the pace that you've maintained for this long?
First of all, you have to give me credit because you're talking about artists who have been here and they are no longer here. I've been here all through and I'm still here. So you have to congratulate me for that.
Yeah, that is congratulations for maintaining that.
Niambie congratulations. Yeah. Watu waeke bidii, watu waeke inaitwaje? Yani just put your mind into it and everything is gonna fall into place. Alafu trust the process. Yeah.
OG, I just wanna divulge kidogo from this nini kidogo.
Sema, na usiulize mambo zingine zenye si za hii nini.
Nataka tu nijue, juzi we saw Eric Omondi say kwamba wasanii wamelala. What's your take on that?
Wasanii wamelala na yeye ama wamelala wapi? Never understood that. In what way?
Anasema hawafanyi kazi, hawajitumi. Yeah.
Wewe unaonaje? Wewe unaona kama anasema ukweli ama anadanganya?
That's why nataka kujua opinion yako kwa sababu
No, wewe nataka kujua opinion yako. Do you think he's saying facts or he's just saying what he's saying?
At some point akona facts.
Facts gani?
Kuna wasanii it's been like months hawajaachia ngoma.
Na kuna wale wameachia ngoma, si ndio?
Yeah.
So kuna wale wanafanya kazi na kuna wale wafanye kazi, si ndio?
Yeah.
So kuna wale kila sekta, kuna wale wanaekelea bidii na kuna wale waekelei bidii. Kwa class kuna kuangana number one, wale wanasoma na kuna wale wasomi. So that happens everywhere. If you ask me, I think Kenya is doing very good right now in terms of mziki wise. Hata Tanzania watushindi. Tanzania watu wanakujanga kusema ati oh, ati guys, can you see how Diamond is doing and kwani wasanii wangapi? Diamond ndo msanii peke yake Tanzania? Eh? Kwa mna kila saa Diamond ndo mnatumia kama marking scheme mkitaka kubash wasanii wa Kenya. You guys need to see what Diamond is doing videos in which country. You need to emulate and do the same. No. Sisi tuko mahali poa and we are doing good. I think hata watu wakianza kusema sijui ati Kenya iko nyuma, unafaa kuangalia how many countries do we have in Africa? We have like 54, right? 54 countries, Nigeria, Tanzania, blah blah blah, hizo zote. Country gani hapa Africa unaweza sema iko juu ya Kenya kimziki? Tusihesabu Nigeria, gani ingine? Gani ingine? Hakuna. Na Nigeria tukumbuke iko na population ya 200 million. Tusiongee South Africa, they cannot surpass what we are doing. Yeah, they can't. You know, those are facts, but because we have a culture of inaitwaje hii term ya nini, kunapenda kudharau, kwa downgrade wasanii, demean. Tunataka kusema, "Hey, nani is doing better than us, nani is doing better." This is nonsense.
And what's your take on wasanii wa Kenya kucurtain raise ya wasanii wamekuja ku headline events huku?
Kucurtain raise ndio kufanya kuimba kabla ule jamaa imbe.
Eh.
If that is the case, that I've been curtain raising for akina Bahati and whoever. Because mimi, wacha nikwambie, mimi ukiniita show, for instance, if I was called yesterday to perform, mimi ningewaambia niweke wa kwanza nimalize niende nyumbani. Nyinyi wengine wabaki wakivurugana huko. Mi sijai understand hiyo context ati mtu ana curtain raise. Ni mtu anapanda alipo pesa yake, whether the event organizer is the one who's going to allocate time for you when you're going to perform. Si mambo ya ku curtain raise. Unaona, hiyo pia ni kitu ingine. Buda, watu wapige, bora umelipwa. Mi hata ukini show ikiwa inaanza saa hii uniweke saa 1, mi niimbe na umenilipa.
Piga show